Ndugu wanahabari, kama ambavyo mnafahamu, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imetoa taarifa ya kuwepo kwa kimbunga kinachofahamika kwa jina la Jobo ambacho kinatokea Bahari ya Hindi kaskazini mwa kisiwa cha Madagascar. Kimbunga hicho kimeendelea kuimarika na kusogea kuelekea maeneo ya nchi yetu, ambapo usiku wa kuamkia tarehe 23 ya mwezi huu, yani usiku wa kuamkia leo, kimbunga hiki kilitarajiwa kutua katika ukanda wa pwani wa Bahari ya Hindi. Aidha, kimbunga hiki kinatarajiwa kutua kikiambatana na mvua kubwa pamoja na upepo mkali na mawimbi makubwa ya bahari katika maeneo ya ukanda wa pwani, hususan mkoa wa Lindi kwa siku ya tarehe 25 Aprili. Mwenyekiti wa kamati ya maafa mkoa anawataka wananchi wote kuchukua tahadhari na kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Aidha, wananchi wote mnafahamishwa kuwa endapo kimbunga hiki kitatokea kwenye maeneo yetu, mambo yafuatayo yazingatiwe. Wananchi wote wanaofanya shughuli mbalimbali katika Bahari ya Hindi ikiwemo uvuvi wahakikishe wanachukua tahadhari kuanzia sasa na ikiwezekana kutokufanya kabisa shughuli za safari za baharini. Lakini pili, wananchi wote wanaoishi kando kando ya Bahari ya Hindi wahakikishe wanachukua tahadhari ya kutotembea hovyo maeneo ya ufukwe ili kuepuka athari wakati wa kipindi cha mvua kubwa na upepo mkali utakaotokana na kimbunga hicho. Lakini tatu, wananchi wote wanatakiwa kuhakikisha wanakuwa karibu na familia zao na kutoacha watoto wakizurura ovyo mitaani, kwani kunaweza kuhatarisha usalama wao. Aidha, safari zisizo za lazima wakati huo zisitishwe na wananchi wabaki nyumbani. Lakini nne, wananchi wote wanaofanya shughuli kando kando ya Bahari ya Hindi, yani zile shughuli biashara ndogo ndogo na michezo, wahakikishe kwamba wanachukua tahadhari kwa kusitisha shughuli hizo katika maeneo yao wakati huu wa tahadhari. Lakini tano, wananchi wanatakiwa kuhakikisha kuwa wanafunga madirisha na milango wakati wote wa tahadhari ili kuzuia ule upepo mkali kuingia ndani. Lakini sita, wananchi wote wanatakiwa kujiandaa kuondoka kwenye maeneo hatarishi pale inapobidi kuhama na kuelekea maeneo salama yaliyoandaliwa ambayo ni maeneo ya miinuko. Lakini pia saba, wananchi wote wanatakiwa kuwa na akiba ya chakula cha kutosha majumbani pamoja na maji ya kunywa. Chakula cha kama siku 3 au mpaka 5 hivi watu wawe na akiba hiyo ya chakula ndani. Lakini nane, endapo patatokea madhara makubwa yatakayolazimu watu kuhama majumbani mwao, eneo la kukimbilia kwa sisi hapa Lindi ni shule ya msingi Mtanda ya mkoa. Lakini kiupekee kabisa ni waombe wananchi wa Lindi wachukue tahadhari hii kwa makini na wafuate maelekezo yale ambayo wanapewa ili kuepusha maafa makubwa kutokea kwa wananchi wetu, kwa sababu kama ambavyo tunaona na ambavyo tumekuwa tukisikia katika matangazo haya ya hali ya hewa kwamba kimbunga hicho kinaelekea katika maeneo ya pwani ya kwetu, pamoja na kwamba wanasema kwamba kasi yake inapungua, lakini bado tunaambiwa kwamba athari za moja kwa moja zitakazotokea ni pamoja na mvua kubwa na upepo mkali. Kwa hiyo tuwaombe sana wananchi wazingatie hilo na wachukue tahadhari.